Hivi karibuni Hamisa Mobetto ameweza kuwaripoti wakina Juma Lokole pamoja na Maimartha kwa kuweza kusambaza taarifa kumuhusu yeye pamoja na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, huku akisema kwamba wanamharibu kiakili. Na ni kweli kabisa, Hamisa Mobetto sasa hivi yuko kwenye matatizo ya kiakili, afya ya akili ama msongo mkubwa sana wa mawazo, kwa sababu taarifa zake zinasambaa kwa kasi kuliko vile ambavyo ameweza kutarajia. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni kweli hawa wanaotoa taarifa zake wakina Juma Lokole, wakina Maimartha wanamuumiza kwa namna moja ama nyingine, au wanamharibia mambo yake? Je, hizo taarifa zinazotolewa je, zina ukweli kwa asilimia fulani ama vipi? Bwana, nyuma ya pazia kuna mambo ya kutisha kweli kweli. Kumbe hiki ambacho kipo ni kweli kipo. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika basi hujachelewa kabisa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, hapa tunafanya uchambuzi wa kina zaidi kwa kile ambacho kinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So nakuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sasa hiki ambacho kinaendelea kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akiandamwa kiakili ama amekuwa akipata msongo mkubwa zaidi wa mawazo kuhusiana na kile ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole pamoja na Maimartha wameweza kutajwa kama chanzo ama chachu kikubwa zaidi ya kwao kuweza kusambaza hizi taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa fact point ni kwamba hiki ambacho kipo ni uhalisia 100%. Kwa sababu gani? Wanasemaga ukweli unauma, ndivyo ilivyo kwa bidada Hamisa Mobetto. Chanzo kikubwa zaidi ambacho kipo ni kwamba Aziz Ki yupo Tanzania na kumekuwa na sintofahamu ambazo zinaendelea kati ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, ikihusishwa kwamba Aziz Ki anataka aongeze mwanamke mwingine, lakini ukiachana na hivyo pia kuna vitu vingine ambavyo haviko sawa, lakini bado ndoa bado inaendelea kulindwa ili mradi mambo yaweze kwenda sawa. Lakini ukiangalia since Aziz Ki aweze kuondoka Yanga kwenda Wydad Casablanca, kumekuwa na sintofahamu ama ule ukaribu kama wa mwanzo umepotea. Tunafahamu before walikuwa wanapiga picha, wanapost kwenye mitandao ya kijamii, walikuwa wana share moments zao vizuri, lakini sasa hivi hakuna chochote ambacho kinaendelea, hakuna kuzungumza chochote, na imeonekana kabisa moja kwa moja kuna jambo haliko sawa. Sasa hizi taarifa ambazo zilifanya Hamisa Mobetto aje kuripoti kwa Gwajima ni kwamba jambo liko serious, kwamba issue iko serious kabisa, kwa maana kila kitu ambacho kipo hapa kinaonekana kabisa moja kwa moja kinaenda kureflect jambo fulani ambalo lipo kwenye maisha fulani. Sasa kitu ambacho kipo sasa hivi ni kwamba tunatakiwa tufocus na mambo ambayo yapo peke yake na sio kwamba jambo ambalo halipo peke yake. So kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika Hamisa Mobetto kwa kushtaki mambo mengi sana kwenda moja kwa moja kwa Gwajima ili mradi kuweza kumshtakia ili mambo yaweze kwenda sawa, lakini watu wengi hawakuweza kuelewa kwa kile ambacho kipo, na fact point ni kwamba hadi yeye kuja kuzungumza wazi kupitia Instagram yake ni kwamba lile jambo ambalo linazungumzwa lina ukweli 100%, na ndio maana yeye akaamua kusema ukweli na kuweza kuzima kile ambacho kinaendelea ili mradi taarifa zake zisiendelee kusambaa, kwa sababu inamuumiza kiakili, inamuharibu kimawazo na inamfanya asiendelee kufanya mambo mengine ambayo yapo kwenye jamii. Sasa vipi kuhusiana na kile ambacho Aziz Ki anahusishwa nacho kwamba anataka aongeze mke wa pili, anataka kuharibu ndoa ambayo ilifungwa kwa mabilioni ya pesa na pia mikakati ilikuwa ni mingi kweli kweli. Unaonaje, ni sawa kwa Aziz Ki kufanya hivi au vipi? Hebu niandike kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi kwa kile ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe na andika comment yako chini hapo. Vipi, Hamisa Mobetto yupo kwenye sakata kubwa ama inakuwaje? See you next time. Hii ni Bongo Recap. Ciao.